Kuna yeyote hapa ana sababu ya msingi ya kuwazuia wapendwa hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Kimya kwa mara ya kwanza, kama kusikia basi tunarudia tena. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo mbele za Mungu Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ili kumuunganisha Joshua Filipo Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja katika ndoa takatifu ambayo kwa mujibu wa maandiko matakatifu inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kama kuna yeyote ambaye ana sababu ya msingi ya kuwazuia wapendwa hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Kwa mara ya tatu tena, ndugu zangu, tumekutana hapa leo mbele za Mungu Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ili kumuunganisha Joshua Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja katika ndoa takatifu ambayo kwa mujibu wa maandiko matakatifu inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kama kuna yeyote ambaye ana sababu ya msingi ya kuwazuia wapendwa hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, na aseme sasa. Hamna, tumpigie Yesu makofi. Basi kama mnajua, tumesimama mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ambaye mbele zake hakuna kinachofichika, maana yeye huchunguza viuno na mioyo ya wanadamu. Na mbele ya halaiki hii na mashahidi ambao wamekuja kushuhudia kuunganishwa kwenu katika ndoa takatifu. Sasa mmoja wenu akiwa ana sababu yoyote ya msingi ya kuwazuia msiunganishwe kihalali katika ndoa takatifu, sasa ndio wakati wa kusema. Hapo naomba microphone. Joshua Filipo Ngonya, je, unakubali kumchukua Sara Ephraim Mwambenja kuwa mke wako wa ndoa ili muishi pamoja kama ilivyoamriwa na maandiko matakatifu? Je, utampenda kama Kristo alivyolipenda kanisa, kumheshimu, kumtunza, kumlinda na kuwa pamoja naye katika hali zote, siku zote za maisha, na wengine wote kuwaepuka? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Swali, Sara Ephraim Mwambenja, je, unakubali kumchukua Joshua Filipo Ngonya awe mume wako wa ndoa ili muishi pamoja kama ilivyoamriwa na maandiko matakatifu? Je, utamtii, kumheshimu, kumpenda na kuwa pamoja naye katika hali zote, siku zote za maisha, na wengine wote kuwaepuka? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Haya, njoo mbele. Pete ni alama ya mapatano ya watu au ni ishara ya mtu kukubaliwa. Wakati wote ambao Mungu alimkubali mtu alimvika pete. Na halikadhalika mwanaume au mwanamke atakapomkubali mwanaume au mwanamke atamvika pete, ishara ya kwamba nimekukubali na nimekupokea. Na hiyo ndo agano ambalo wanalifanya wao wenyewe mbele za watu. Baada hapo tunawaombea, imeisha hiyo. Sisi kazi yetu ni kuwawekea mikono ya baraka. Sasa naziombea pete hizi. Mungu mwenye rehema, Mungu wa neema, pete ilikuwa ni ishara siku zote za kuonyesha mtu huyu amekubaliwa na wewe au kakubaliwa na mfalme fulani. Halikadhalika wawili hawa wanazo hizi pete kuonyesha mwanamke amemkubali mwanaume huyo na mwanaume amemkubali mwanamke huyo. Mungu, wanavikana pete hizi mbele za wote. Naomba kama wanavyofanya hivi wakaishi zaidi ya pete hizi zitakavyokuwa, wakaonyeshe upendo, heshima na utii na maisha yenye ushuhuda kwa jamii yatakayoakisi kukubaliana kwao. Mungu mwenye rehema, naomba neema yako ikawe juu Ya pete hizi katika jina la Yesu. Amen. Bwana harusi mgeukie bibi harusi, na bibi harusi mgeukie bwana harusi. Alafu mshike mkono wa kushoto. Tumia mkono wa kushoto kumshika wa kushoto hapa. Tumia mkono wa kushoto mshike mkono wa kushoto hapa. Kwa chini hivi. Ehe, namna hiyo. Ukiwa umeshika pete, alafu utanifuatisha maneno, baadaye nitakwambia. Sema, mimi Joshua Filipo Ngonya
Mimi Joshua Filipo Ngonya
na kupokea wewe Sara Ephraim Mwambenja
na kupokea wewe Sara Ephraim Mwambenja
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuanzia leo, katika hali zote
katika hali zote
nitakupenda,
nitakupenda,
nitakuheshimu, nitakutunza na kukulinda siku zote za maisha yetu.
nitakuheshimu, nitakutunza na kukulinda siku zote za maisha yetu.
Kwa maneno haya mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nakupa nadhiri yangu.
Kwa maneno haya mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nakupa nadhiri yangu.
Haya, mvike hiyo pete kidole cha pili kutoka mwishoni. Usiwe na haraka, taratibu, usio ukavunja mkono, taratibu. Mwinue taratibu. Sema, mimi Sara Ephraim Mwambenja
Mimi Sara Ephraim Mwambenja
na kupokea wewe
nakupokea wewe Joshua Filipo Ngonya
Joshua Filipo Ngonya kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali zote nitakupenda, nitakutii, nitakutunza na kukuheshimu siku zote za maisha yetu.
kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali zote nitakupenda, nitakutii, nitakutunza na kukuheshimu siku zote za maisha yetu.
Kwa maneno haya mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa,
Kwa maneno haya mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nakupa nadhiri yangu.
nakupa nadhiri yangu. Na wewe mvike pete. Kumbe ukushika mkono, shika nawe mkono wa kushoto, shika mkono wa kushoto. Ehe, mvike pete kwenye kidole cha pili cha kushoto. Iwe leo sio ukumbusho kwenu siku zote za maisha yenu, za nadhiri mlizowekeana leo na alama ya upendo wenu uliowapelekea kuoana. Baada ya hapo, tataka mpige magoti. Neema, Mungu mwenye neema, Mungu wa kweli, sisi ni mashahidi wa agano jipya la watu hawa ambao Mungu kwa namna moja nyingine wanaenda kulitukuza jina lako, wanaenda kukuonyesha wewe kwamba ni Mungu mwenye hekima na akili, mwenye baraka na neema, katika jina la Yesu. Mungu uliye kweli, Roho Mtakatifu, tunatamka baraka juu ya maisha yao, tunatamka baraka, tunatamka baraka, tunatamka baraka juu ya maisha yao, tunatamka baraka, tunawaweka wakfu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neno lako, kwa damu yako Yesu, tunaweka mkononi mwako kwa sababu ya yote yaliyoendelea hapa, na kwa kuwa Joshua Filipo Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja wamekubaliana katika ndoa takatifu na wamekiri hivyo mbele za Mungu na mbele za halaiki, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama mtumishi wake, ninatangaza rasmi kwamba Joshua Filipo Ngonya na Sara Ephraim Mwambenja ni mume na mke kuanzia sekunde hii. Hapo sasa watu wote.
Hawajaamua kupotoka katika njia yako, na wameamua Bwana kulipendezesha kanisa pamoja na wazazi wao pamoja na ndugu zao na jamii nzima ikishuhudia maisha yao Mfalme. Sisi tunakushukuru sana kwa ajili ya sadaka hii Bwana. Baba, sadaka hii ni dua yetu kwamba wakaendelee vizuri. Sadaka hii ni dua yetu Bwana, tunakuomba sisi kama tulivyo Bwana, tunavyoishi vema, tunatamani nao Bwana wakaishi vivyo hivyo Mfalme. Tunakuomba sana Bwana, hekima na adabu ikatawale katika vinywa vyao Bwana. Tazama mioyo yetu vile ilivyo. Mimi makusudi na wengine Baba wametoa sadaka hii kwa makusudi kabisa, wakiomba ndoa hii ikawe salama. Bwana, ni maombi yangu kabisa kabisa, pamoja na watu hawa, pamoja na mtumwa wako, tukiwatakia watu hawa safari njema ya ndoa Bwana watakaoenda kuianza. Tunaomba mkono wako na baraka yako ikawe pamoja nao, pamoja nasi kwa ujumla katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen.